Garissa oye! Garissa oye! Oye! Garissa oye!
Baba oye! Baba oye! Baba oye! Jamaa kidogo. Your Excellency, kama unavyoona watu wa Garissa wanakupenda na umejitokeza. Baba oye! Baba oye! Baba oye! Namba 5 oye! Namba 5 oye! Ngojeni kidogo mzee. Garissa wamejitokeza, unaona wana hamu ya kukusikiza. Tuna furaha umefika Garissa, na sisi tuko nyuma yako. Tumejitolea ya kwamba tutakuunga mkono bila ya masharti. Na sasa nataka kukaribisha uzungumze na watu wako. Amusa, amusa waxyar warya, amusa, amusa, amusa egan, amusa waxyar, amusa duqa dhegaysta, amusa egan. Karibu Your Excellency, uzungumze na watu wako.
Haya. Haya. Garissa hoye! Garissa hoye! Garissa hoye! Asanteni. Tumerudi. Tumerudi Garissa. Muna furaha? Muna furaha? Asanteni sana kwa kutukaribisha Garissa. Tumerudi, maana yake tumerudi hapa Garissa na mwenendo mpya.
Nimerudi kuambia wananchi wa Garissa kumepambauka, kumepambauka. Jogoo shawika mara tatu. Amkeni twende kazi. Kazi ya ukombozi wa tatu wa Kenya imeanza, imeanza. Garissa ndio mlango ya mashariki ya kaskazini mashariki. Garissa is a gateway to northern Kenya. Ndio sababu tulisema tutaanza hapa Garissa. Tunajua ya kwamba mmekuwa na shida mingi zaidi. Tunajua mambo ya COVID imepiga nyinyi hapa. Tunajua mambo ya drought, mambo ya ukame vile vile imeleta shida mingi hapa zaidi. Tunajua vile mifugo zimekuwa zinakufa kwa sababu ya ukosefu ya maji. Tunajua shida ya kiuchumi. Mimi vile mnavyojua, ndio nilikuja hapa Garissa nikiwa waziri wa barabara na ujenzi, na nikasema ya kwamba tutajenga barabara ya lami kutoka Garissa Nuno mpaka Modogashe, sivyo? Sasa nasema hiyo barabara itatoka Modogashe ingie Wajir iende mpaka Mandera, tena itoke Wajir iende mpaka Moyale. Ile ingine ya Lapsset ya Lamu inakuja tayari kupitia hapa mpaka Isiolo mpaka Addis Ababa, na reli itafuata. Sawa sawa. Najua mambo ya usalama, najua mambo ya usalama na mambo ya elimu ya watoto. Tunataka kuona kama watoto wanapata chakula sawa sawa katika mashule, school feeding program irudishe sawa sawa. Alafu vile vile ukosefu ya walimu. Mimi najua mambo ya ukosefu ya walimu hapa. Tunataka kuona kama walimu wanakuwa wengi. Tunataka serikali ipewe watu ambao wanatoka eneo hii nafasi mzuri ya kuingia katika elimu ya walimu, ili tupate walimu wengi ambao wanatoka hapa North Eastern. Sawa sawa? Sawa. Kwa upande mwingine tunasema hapa nyinyi mko na mifugo mingi zaidi. Hapa inaweza kuwa kiini ya uchumi yetu. Kwa upande ya mifugo, tunataka KDF iwe inanunua ng'ombe na nyama kutoka hapa. Tunataka kujenga kichinjio mzuri pande hii, ili nyama mingi inatoka hapa inaenda Nairobi, zingine zinachukuliwa na ndege naenda mpaka kule Saudia, kule Dubai, katika Middle East. Sawa sawa, hiyo itaweza kuinua uchumi ya wakaji wa hapa. Hii ndio sababu mimi nimesema tunataka kuanza safari mpya na vijana, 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 mko tayari? Msingi ya ukombozi wa tatu ni vijana. Tunataka uchumi ambayo itaimarisha vijana. Tunataka vijana wetu wanapata elimu sawasawa, kuanzia nursery kuingia primary, kuingia secondary, na wanaenda kwa colleges, wanafundishwa taaluma. Wakitoka pale wanapewa mkopo ya pesa ya kuanzisha biashara yao sawasawa. Tutaanzisha wizara ya vijana, Ministry of Youth Affairs.
Tutakuwa na tume National Youth Commission ambayo isimamia tu mambo ya vijana, kuhakikisha ya kwamba kandarasi yote ya serikali 30% inaenda kwa vijana. Leo sawa sawa. Alafu vijana wanapata pesa ya kuanzisha biashara na walipishwe riba yoyote. Sawa? Hiyo itaweza kuinua vijana wetu kwa hali ya ufukara. Naendelea sawa sawa. Kuna wengine wanasema uongo, waliahidi vijana ati watapatia kila mtoto katika primary laptop, ati watakuwa ni high tech, vijana wa ICT. Sasa hao watoto wanamaliza darasa ya 12, alafu wanaambiwa sasa chukue wheelbarrow, ati kazi ni kazi. Mnataka wheelbarrow? Mnataka wheelbarrow? Mnataka wheelbarrow? Wangapi ambao wanaunga mkono azimio ya umoja ya baba? Mimi nimetoa azimio ya umoja, azimio ya umoja ya kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja, na nikisema kitu semeni inawezekana. Inawezekana, sio? Amani, sema inawezekana. Amani, amani, umoja, umoja, uchumi bora, uchumi bora, uchumi bora. Garissa tibim, Garissa ria, Garissa ria, Garissa tialala, Garissa tialala. Niko hapa na gavana Oparanya na Mheshimiwa James Orengo, niko na viongozi chungu mzima ambaye nimetembea na wao. Oh, niko mangalieni hao viongozi wote tuko naye hapa, hao wajumbe na kadhalika, ambaye niko nao hapa. Tunalala mpaka Garissa leo, tuko na nyinyi mpaka kesho. Sawa sawa, tutaongea zaidi. Mungu awabariki.